Heri kwangu, heri kwako. Jina langu ni Severini Mapunda na hii ni Bonatv. Tuko hapa kwa ajili ya kuangazia kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young African. Ndio maana tukamkutanisha na mchambuzi wa soka lakini pia ni second commentator kutoka Azam TV. Si mwingine ni Braza James Samuel. Kaka kwema?
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Yes, tuko mtaji ni afya, tunazidi kupumua na tunamshukuru Mungu. Yes.
Braza, takriban wiki nzima hii umekuwa kwenye hamasa ukiwa na timu nzima ya Azam kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Nyenye hashtag yenu ni swala la muda tu. Hali iko vipi kwa sasa mpaka sasa hivi?
Ni hivyo yani ambavyo mapokeo yapo na shughuli zinaendelea za kawaida, lakini kuhusisha mchezo tunaamini kwamba timu zinajiandaa, lakini vile vile unaona mashabiki wao, tambo zimekuwa nyingi, kila mtu anaamini kwamba upande wake ndio utakuwa una faida kwa wakati huo, na ukiangalia ni timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri zote, zina wachezaji ambao wanafanya vizuri, kwa hiyo kila mtu anapata yale matumaini ya 100% kwamba mchezo utakuwa kwa upande wake.
Mara kadhaa umetangaza hizi dabi za Kariakoo kama second commentator ukiwa na Baraka Mpenja, Pasco Kabombe. Maandalizi yako unapokuwa kutangaza mchezo kama huu yanakuwa ya kiasi gani?
Maandalizi ni kama wajibu tu wa kuingia kwenye kazi ya kwamba mimi ni mwajiriwa, ni mtangazaji, kwa hiyo ninapoingia kwenye kazi kuna do and don't zangu ambazo napaswa nizizingatie, napaswa nijiandae, kwa sababu natumia sauti, inamaanisha nitafanya jitihada zote za kuzingatia kwamba sauti yangu itakuwa sawa, lakini vile vile naomba Mwenyezi Mungu afya yangu iwe timamu, kwa sababu kama nitakuwa nimekosa afya itakuwa ni ngumu kuweza kufanya kile kwa 100%. Lakini vile vile naamini kwenye kupitia zaidi records, kuangalia current situation ikoje kwa vikosi vyote, kujua kuhusiana na wachezaji, hivyo kujua kuhusiana na ligi ambazo wanashiriki timu zote mbili kwa wakati huo, kujua kuhusiana na makocha, kujua kuhusiana na tabia za uwanja na hali ya hewa kwa ujumla kwa wakati huo, kwa sababu ni vitu ambavyo vina relate.
Sawa, tukielekea kwenye mchezo wenyewe wa dabi ya Kariakoo, kocha Nabi ameonekana kama kocha mbabe sana anapofika kwenye dabi. Amekuwa akiifunga sana Simba. Wapi kocha Nabi anaizidi Simba?
Inatokea na, lakini nikiangalia mechi iliyopita ilikuwa sare kwenye ligi, japo yeye alishinda mchezo wa ngao ya hisani na alishinda pia nusu fainali ya FA. Ni kocha mzuri Nabi, na faida yake ni kwamba yeye ndio alifanya revolution ya kuitengeneza Yanga kuwa hivi ilivyo. Kwa hiyo anapata faida kubwa tofauti na Simba ambao makocha wamekuwa in and out, wengi ambao wanakutana nao wanakuwa wanaanza moja. Yeye ana faida ya kuwepo Simba, ya kuwepo Yanga, wakati Yanga inafanya mapinduzi ya kuja kusimama hivi, yeye ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo kwenye hatua za awali. Ndio aliikuta timu ambayo imeshafundishwa na yule Zoran Mark, akaondoka akaja Juma Mwambusi kwa muda mfupi. Alivyokuja yeye aliwakuta wachezaji wengi wageni, akaikuta timu iko kwenye hatua za kwanza kabisa, licha ya kwamba ilikuwa na wachezaji wengi mahiri. Kwa hiyo alikuwa nayo. Lilivyokuja dirisha lingine la usajili akapata, inawezekana ripoti zake zilieleza anahitaji watu wa namna gani, na viongozi wakamletea watu ambao wamekuwa hivyo. Kwa hiyo ana faida mara nyingi kuingia huku kwenye hizi mechi kwa sababu anakuwa anawajua vizuri wachezaji wake, tofauti na makocha wa Simba ambao wao wamekuwa wakiingia na kutoka, kuingia na kutoka. Kwa hiyo hiyo inawezekana kwa mtazamo wangu ikawa ni faida ya yeye kwenye kuelekea michezo hii, na ameshaicheza hii michezo mingi, anajua pressure yake, na kukua tu kwenye ligi ya Tanzania inamaanisha anazifahamu timu nyingi na anaifahamu hata Simba pia kwa wachezaji mmoja mmoja na namna ambavyo imekuwa ikizi approach mechi.
Kuingia kwa Robertinho katikati ya msimu, inawezekana kuwa na pressure kubwa kwake kuelekea mchezo huu. Kumbuka kwamba ni dabi yake ya kwanza.
Yes, of course, kwa sababu ni yeye anaitengeneza timu yake baada ya kwamba aliingia katikati ya msimu akajikuta kwamba labda akiangalia hesabu za ligi kwa mechi zilizobaki na mpinzani ubora wake, sio kwamba hawezi kupoteza, anaweza kupoteza, lakini sio kwa hilo ziba hilo gap. Kwa hiyo anaona kwamba inawezekana nikafufua matumaini au nikayapoteza matumaini, lakini ni kocha ambaye amedhihirisha ubora wake ndani ya muda mfupi na anajitahidi kuendana na kasi ya marekebisho ambayo ameyakuta na yeye anataka kuyafanya kiufundi ili apate kile ambacho anakitarajia kwenye kikosi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ana pressure ndio, lakini atataka kufanya jambo la kuiweka sawa timu yake, ukizingatia na mtihani mgumu pia wa robo finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo kama unashinda mchezo wa nyumbani dhidi ya timu ngumu kama Yanga, inakupa njia nzuri ya kuelekea kwenye huo mchezo. Kwa hiyo atajaribu kufanya kwa asilimia zote apate matokeo, kwa sababu anajua faida ya huo mchezo. Kwanza ni kupunguza gap ya alama kati yake na Yanga, alafu then unaomba Mungu kuangalia mechi nne nini kitatokea. Lakini vile vile kutengeneza namna ya ku harmonize situation ya team kuelekea mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, lakini vile vile kupata picha clear ya namna gani ataweza kwenda kwenye robo finali ya kwenye nusu finali ya Azam Sports Federation dhidi ya Azam FC.
Kwa namna ambavyo timu hizi zinacheza hasa mzunguko wa pili huu, kwa timu zote zimekuwa zikishinda mechi zao. Tukaiona dabi bora kuliko ambayo hatujawahi kuishuhudia.
Sasa hizo zitakuwa ni hesabu za vidole, ni kitu ambacho mimi binafsi sipendi kuwa hivyo, na unajua kuprejudge kitu inaweza ikawa ni sahihi au isiwe sahihi pia. Ubora wa kitu unapimwa kutokana na vingi, na uzuri wa swali ambalo umeliuliza halina maswali ya majibu ya moja kwa moja kwamba wote tukakubaliana. Itakuwa kila mtu ana view zake, kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu atakuja na hoja ambayo yeye ataisimamia. Kwa hiyo wewe unaweza ukasema, na mimi sio kwamba ni mtu ambaye nimepewa mamlaka ya kusema kwamba hiki nikisema basi ni sahihi. Though una expect kwamba mechi itakuwa nzuri kutokana na ubora wa timu zote na wachezaji namna ambavyo wamekuwa wakionyesha ubora kwa siku za karibuni.
Nani unamuona favorite zaidi kwenye mchezo huu sasa?
Nikisema nani namuona favorite nitakuwa na danganya vile vile, kwa sababu ni timu ambazo zote ukiangalia hii ina ubora sehemu fulani, hii ina ubora sehemu fulani. Simba ni timu ambayo imeongoza kwa kufunga magoli mengi. Simba ina wachezaji ambao wanaonekana kuwa bora kwa siku za karibuni na wenyewe wanapandisha. Same kwa Yanga. Ukiangalia Yanga unaona kwamba kuna baadhi ya wachezaji mmoja mmoja. Mechi iliyopita Aziz Ki fomu yake ilirudi, amefunga hat-trick, imeraise confidence yake kuelekea mchezo huo. Fiston Mayele amefunga goli la 16, amefikia rekodi yake ya msimu uliopita licha ya kwamba bado ana michezo minne mkononi. Anaongoza race ya kutafuta kiatu cha dhahabu akiwa amewazidi takriban mechi magoli 6 wapinzani wake. Ana confidence. Kwa hiyo sasa hivi vyote vitakuja kuamuliwa na mbinu au karata ambazo walimu wote wawili watakuja nazo. So nikisema huyu ni favorite nitakuwa nakosa point ya msingi ya kwenda kusema. Utasema Yanga yes kwa sababu ya alama labda ambazo wamemwacha Simba, lakini ukitoka hapo ukija kwenye factor ya kufunga magoli unamuona Simba yuko hivyo. Ukitoka hapo ukija kwenye factor ya kusema nani ambaye ana defense bora unamuona Yanga yuko bora. Ukitoka hapo ukienda kwenye factor ya nani anatengeneza nafasi sana utamuona Simba yuko bora. Kwa hiyo kwa vigezo hivi unavyoviona vimeshabihiana, unasubiri kuona ni mwalimu nani ambaye ataenda kunufaika kulingana na kwamba fomu ya wachezaji iko bora na nyakati husika ya muda huo. Vingine tutakuwa tunapiga ramli tu.
Simba tumemwona Baleke anataka kuchukua nafasi ya Moses Philip kwa sababu kana alikuwa majeruhi, lakini amerudi uwanjani, lakini bado hajaonyesha kile ambacho mwalimu watu wengi walikuwa wanategemea kukiona kutoka kwake. Baleke akipewa nafasi kwa bora ambayo amekuwa ameonyesha kwa mechi takriban ambazo zimepita, kuna kitu cha muhimu ambacho atakwenda kuonyesha kwenye dabi ya Kariakoo.
Baleke ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri, ameprove hiyo kwa nafasi ambayo ameipata. Hiyo inakuwa dabi yake ya kwanza, lakini sio mara ya kwanza yeye kucheza dabi. Ashacheza dabi Kinshasa na Lubumbashi kati ya Mazembe na AC Vita. Ashacheza kwenye mazingira ya pressure, kwa hiyo unaamini kabisa kwamba mchezo huu kwake utakuwa ni hivyo. Na ameonyesha fomu nzuri, amekuwa akifunga mfululizo, akipata nafasi kama ikitokea, unaamini kwanza kwa ni mtu ambaye ana uwezo au ana wastani mzuri wa kutumia nafasi kulingana na namna ambavyo zinatengenezwa. Kwa hiyo ikitokea ana uwezo wa kufanya kile ambacho amekuwa akikifanya kwa sababu yuko form na amekuwa ana hiyo tabia na amekuwa na wakati mzuri wa kukaa kwenye nafasi, timu inatengeneza nafasi nyingi, kwa anaweza kufunga kama ikitokea, kwa sababu ni finisher mzuri, amejidhihirisha, anapiga nje ya 18, ana uwezo wa kukaa kwenye penalty box na akafunga, ana uwezo wa kucheza aerial pia. Kwa hiyo itategemea tuna timu imetengeneza nafasi za namna gani na wapinzani wakawa na mianya kwenye maeneo gani, na ndio tunarudi kwenye swala la mbinu na namna ambavyo walimu wata approach mchezo.
Simba ni safu ambayo imefunga magoli mengi sana, safu yake ya ushambuliaji imefunga magoli mengi sana. Inawezekana ikawa hatari hasa kwenye safu ya ulinzi wa klabu ya Yanga.
Yeah, obvious hivyo itakuwa hivyo kwa sababu ni watu ambao wamefunga magoli mengi, watataka kufanya kile ambacho wanakifanya siku zote kwa ubora. Lakini Yanga pia ukumbuke kwamba ni defense bora na imekuwa ikifanya vizuri. Kwa hiyo na wenyewe watakuwa wanataka kufanya kwamba kile ambacho tumekuwa tukikifanya siku zote tukifanye kiusahihi kama hapa, kama siku zote tulizokuwa tunazifanya. Kwa hiyo ndio uzuri wa mchezo wenyewe kwamba wanakutana hao wenye safu bora ya ulinzi, wanakutana pia na wenye safu bora ya ushambuliaji. Kwa hiyo ni nyakati ambayo mwalimu ataenda kuangalia ni nani na sharpness ya wachezaji kwenye kuadhibu Kutokana na makosa ambayo yatakuwa yanatokea. Kama defenders watakuwa sharp kwenye kuwahi mpira wa kwanza, it means watakuwa wanaendelea kufanya ubora kwenye kujizuia kama ambavyo wamekuwa wakifanya, na kama washambuliaji watakuwa bora kwenye kuwahi mpira wa kwanza, it means wataenda kuwa expose walinzi na watakuwa wamefunga na kufanya kile ambacho wamekuwa wakikifanya siku zote.
Kwa upande wa Simba pale safu yao ya ulinzi unaiona kuna udhaifu ambao unauona ambapo inawezekana Yanga akatumia chance kuweza kupata magoli kwenye mchezo huu?
Kusema udhaifu unaweza usiuone moja kwa moja, lakini ukitazama kwa current ni timu ambayo ukiipiga pressure unaweza, kwa aina ya mfumo ambavyo inaenda, kwa aina ambavyo siku za karibuni tumekuwa tukitazama, kuna shida kwenye cross ball. Mara nyingi ndio magoli ambayo wamekuwa wakifungwa, ukizingatia baadhi ya mechi kadhaa zilizopita, au goli la mwisho waliofungwa ilikuwa ni set piece imepigwa ndani ya sita, Rafael Daud Loti akafunga. Lakini umetoka kutazama mechi waliocheza dhidi ya Wydad wakaruhusu mabao matatu. Kwa hiyo ni defense ambayo inawezekana ikawa yani ina ubora, hatuwezi kuacha kusema hivyo, lakini madhaifu pia yapo. Hakuna timu ambayo inakosa madhaifu. Lakini pia vile vile unaweza ukasema kwamba kutokana na kwamba wanajua ubora wa Yanga na ukali waliokuwa nao, umakini unaweza ukawa ni mkubwa sana, kwa sababu kama goli la mwisho waliofungwa ni issue ya ku lose concentration, kwa sababu timu inaongoza let's say mabao 4, ndio ukaona kwamba timu imepoteza ile hali ya kukaa pamoja kwa muda.
Bato kwenye eneo la katikati pale tunaona kuna Bato, tutegemee kuiona Bato Mzamiru Yassin pamoja na Mudathir Yahya huku upande wa Young African.
Yes, of course ni sehemu ambayo unaitegemea iamue mchezo, kwa sababu hapo ndio akili ya mpira ilipo. Ni sehemu ambayo wakiamka vizuri, so wa Simba wala sio wa Yanga, wanaweza wakaenda kwenda kuamua mchezo. Wana ubora kwa pande zote mbili. Kwa hiyo ni namna gani huyu ataweza kuzima zile mbinu za mwenzake na yeye akatengeneza zake kwa uharaka na kuwafikia washambuliaji, na huyu pia ana ubora kwa nafasi yake, ni namna gani atazima mbinu za mwenzake na kwenda kufikia eneo la ushambuliaji na kuwafanya washambuliaji wapate ile huduma ili kuweza kuamua mchezo.
Yeah. Tumalize na hili hapa kuhusiana na ukipata nafasi ya kuwa second commentator, tofauti gani ambayo utaonyesha kwenye dabi hii ambayo hatujawahi kuona kwenye dabi zilizopita?
Kuahidi kitu ni jambo gumu, na kufanya kitu ambacho let's say kabla mchezo ni kama hivyo nilivyokusimulia awali, ni inatokana na namna kasi ya mchezo itavyokuwa, itatokana kutokana na matukio na itatokana na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia kwa wakati huo, kwamba nini ambacho kitatoka. Ninachoahidi tu ni kwamba mimi niko vizuri na subiri mchezo, kama nitakuwa nimepata nafasi nitafanya kile ambacho kimekuwa ni kikitafsiriwa kuwa ni best kwa watu siku zote. So watarajie kama nitakuwa nimepangwa, basi ninaweza nikafanya kazi kama vile ambavyo nimefanya kwa misingi na miongozo ambayo nimekuwa nikiifanya siku zote.
Shukrani sana.
Asante sana.
Pamoja sana. Naam, ulikuwa ni wakati mzuri kuwa na mchambuzi James Samuel kuelekea dabi ya Kariakoo Simba dhidi ya Young African. Mimi naitwa Severin Mapunda, nyuma ya kamera Director Nas amehakikisha kila kitu unakipata vizuri kupitia Bonatv. Hadi wakati mwingine wenye baraka na furaha. Amani.